Make sure you participate in the tree planting exercise. Elsewhere, Health PS Mary Muthoni and her tourism counterpart PS John Ololtua have urged Kenyans to turn up in large numbers on Monday and plant trees. On her part, Health PS lauded President William Ruto for signing into law 4 bills that will improve the healthcare of Kenyans. On community health promoters, she said that government has shifted focus from curative to preventive treatment so as to identify illness at early stages. She also revealed that the government is in the process of establishing data for medical workers across the country so that they know the gaps experienced in the human resource sector.
Unajua, wakati huu rais wetu amesema tupande miti na tunatarajia kila mmoja wenu apande. Hapa Narok kwa mara mingi mmekuwa mkisema ati kupanda miti ni ngumu kwa sababu mbuzi inakula, lakini sio hivyo. Mimi nataka kuwaomba mpande miti. Mnajua Jumatatu is a national tree planting day. Mimi nitakuwa huko Taita Taveta, tayari nimeongea na gavana wa hiyo area, tunaenda kupanda miti. Lakini nataka kuwaomba nyinyi wote, kila mmoja apande miti kwake, ili environment yetu ikuwe mzuri, ili mimea yetu na wanyama waweze kupata faida.
Hatutaki kuona ya kwamba watu wanatembea na wako na respiratory diseases kwa sababu hatujapanda miti, tuanze kupatwa na asthma, tuanze kupatwa na kifua. Tunafaa kupanda miti na Monday ikifika kila mtu ajitokeze. Mimi nitakuwa kule West Pokot, mwenzangu atakuwa Taita Taveta, kuna mwenzetu wetu atakuja hapa Narok. Kwa hivyo tutokelezee hiyo siku ndio tuweze kupanda miti. Mnaona mvua imeanza kunyesha nyesha na inaenda ikiongezeka kwa sababu kuna hii mvua inaitwa El Nino. Hii ni mvua inaweza kuja na madhara mengi sana, including destruction of property. Wale wazazi wako na watoto wadogo na hawajakumbuka kuwapeleka vaccination, tafadhali tukumbuke kufanya hivyo.